Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, ee Bwana. Sura ya 4 aya ya 43 hadi 54. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea kwa kuwa wameyaona mambo aliyotenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu. Maana hao nao walienda sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye hawezi, yuko Kapernaumu. Huko alikosikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi amshike na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule alisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye alishika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake wakamlaki wakisema, mtoto wako yu hai. Basi akauliza habari za saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu kuwa mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyofanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi na kufika Galilaya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, katika Injili tulisikia hivi punde, Yohane sura ya 4 aya 33 hadi 54 inahusiana na sala. Huyu diwani ameenda kusali. Kusali ni nini? Kusali maana yake ni kuongea na Mungu, kumuomba Mungu. Sasa huyu diwani akamwambia Yesu, binti yangu anaumwa sana, yupo kufani. Yupo kufani. Hivi kufani maana yake nini? Nini? Anakaribia kufa. Anakaribia kufa. Hapana. Kufani maana yake yupo ni mgonjwa katika hatari ya kufa. Katika hatari ya kufa. Ukisema anakaribia kufa maana yake lazima afe. Maana yake yupo katika process of dying. Kumbe yupo mgonjwa sana, yupo katika hatari ya nini? Ya kufa. Diwani huyu anatufundisha sala nzuri sana. Sala nzuri mno. Kwa kweli sala ya diwani, yani kwa kweli endapo tungesali sisi wote tungekuwa mbali sana. Ni sala nzuri sana. Huyu diwani akamwambia, Bwana ushuke. Akamwambia, Bwana ushuke, mwanangu asije akafa. Naomba ushuke mwanangu asije akafa. Yesu akamwambia, hivi ninyi bila ishara na miujiza hamwezi kuamini? Akasema naamini. Akasema okay, kama unaamini nenda, binti yako yu hai. Na kweli akaona amepona. Kwa hiyo kumbe injili hiyo inatufundisha namna ya kusali. Sasa wewe upo hapo kama mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi uko hapo. Juzi nilifika mkaniambia kwamba hapa mko form 1 na form 3. Si mniambia juzi?
Nimesali hapa Jumatano mkasema kwamba nyinyi ni form 1 na form 3. Nyinyi form ngapi? Form 7. Mko form ngapi? Form 4 na form 2. Basi wasomi wa form 4 na form 2, ninyi mpo katika mitihani ya taifa na nyinyi mnafanya mazoezi mengi sana ya kiakademiki. Nini ufanye mpendwa? Naomba nikufundishe sala muhimu sana kwa wewe mwanafunzi. Sala muhimu kwa mwanafunzi. Mwanafunzi una sala tatu za kusali. Sala tatu za kusali. Sala ya kwanza inabidi usali kila siku unapoamka asubuhi. Yaani kabla hujashusha mguu pale chini, nyinyi si mnalala bwenini. Ukianza kupiga piga magoti pale utaanza kuona kama unajidai wewe nini? Unapenda kusali. Wewe bado umejifunika blanketi, bado hujajifunua blanketi. Mle mle ndani mle. Sema Mungu Mwenyezi nakushukuru. Na mimi nimekaa bweni pia. Ukianza kupiga piga pale magoti itakuwa ni kama unajionesha. Unajionesha. Na Yesu amesema unaposali, sali sirini. Naye Mungu wako aliyeko sirini atakujaza. Sio maandiko hivyo? Ehe. Hiyo nadhani inapatikana Mathayo sura ya 6 mstari sura ya 6. Tutaanza kusoma pale. Sasa wewe unaposali, unapoamka asubuhi, yani umeshaamka kabla hujashusha miguu chini, unasema Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa kuniamsha salama siku hii ya leo. Naomba unibariki nifanye masomo yangu vizuri. E Mungu Mwenyezi, nisaidie niwe na kumbukumbu nzuri, nipate kufaulu vizuri mitihani yangu. Usiishie hapo. Mungu Mwenyezi, nakuomba wabariki wazazi wangu na watu wanaonilipia masomo haya. Naomba waweze kuwa na afya njema, maisha mema na marefu yenye furaha na nini na amani. Baada hapo tasali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, Atukuzwe mara tatu. Baada hapo amka. Sawa? Kwa hiyo kabla ya kuamka unamwambia Mungu sala yako hiyo. Ukishatoa sala yako hiyo unasali Baba Yetu mara tatu, Salamu mara tatu, Atukuzwe mara tatu, ishara ya msalaba, unaamka. Hapo napata. Sasa hiyo ni sala ya kwanza. Sala ya pili. Sala ya pili, unavyoanza kufanya private study. Private study. Wanasema prepo, si ndio? Unapoanza prepo pale, usianze prepo tu kama nguruwe. Usianze kusoma kama nguruwe. Tulia. Fika pale kwenye daftari lako, tulia. Vuta pumzi yako. Yesu, nashukuru kwa wakati huu. Naomba Yesu Kristu unisaidie mimi mwanao niliyekuwa mkosefu. Unafahamu mapungufu yangu, unafahamu maweza yangu. Naomba Yesu unisaidie nisome vizuri. Nitakachokisoma hapa nikikumbuke, nikikumbuke. Mama Bikira Maria, muombezi wangu, naomba uniombee nikikumbuke hiki ninachokisoma na nisome vizuri. Mungu Roho Mtakatifu, naomba uniangazie akili yangu nikaelewe ninachokisoma na nije kufaulu mitihani yangu vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hiyo sala ya pili. Sala ya tatu sasa, umeenda sasa kwenye uwanja wa vita. Uko pale unafanya nekta yako ya form 4, ya form 2 au mtihani wowote ule. Kabla ya mtihani pale umekaa pale, unaona muda mwingine walimu ni kama wanasuasua kusema anza, unaona tu wanaweka karatasi, don't open the paper, what jini nini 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 nini. Wewe sikiliza tu, wewe achana nao, funga macho yako, funga macho, mwambie Yesu Kristo, muda wa kipimo umefika. Huu ndio wakati wenyewe ambapo sasa nakwenda kupimwa.
Kama naweza au siwezi. Naomba Yesu Kristo nisaidie nikumbuke yote niliyojifunza na nielewe vizuri maswali yangu ninayokwenda kujibu na niandike majibu vizuri kulingana na lengo la mtungaji wa mtihani, naye msahishaji wa mtihani aweze kunisahishia vizuri kwa upendo. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ubariki ninapofanya mtihani wangu huu. Mama Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu, muombezi wa wanafunzi, naomba nisaidie mama yangu nifaulu vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi fanya mtihani wako. Ukifanya mtihani wako, hofu yote hakuna, wewe ni kufaulu tu. Mmenipata jamani? Huyu mwenzetu diwani amejua namna ya kumuomba Yesu na amejibu asili jamani. Sasa nyinyi ni madiwani nyinyi? Ninyi mna watoto? Kwa sasa hapa mimi niwafundisha package yenu ya sala nyinyi wanafunzi. Mmenipata eh? Hata ukishafanya mtihani majibu yameshaenda kule, usiishie hapo. Endelea kusali pia kila siku. Mungu Mwenyezi, naomba wanaosaisha mtihani kule wanisaishie kwa haki, wasinikate, wanisaishie kwa moyo wa upendo, kwa huruma. Nifaulu, nisiaibishe shule, nisiaibishe wazazi wangu. Mmenipata eh? Tumsifu Yesu Kristu. Sasa humu ndani sio hakuna wanafunzi tu, pia kuna wengine humu ndani ni watu wazima, wafanya biashara. Na nyinyi wafanya biashara leo pia nawapatia package yenu ya sala. Package ya sala kwa ajili ya wafanyabiashara. Mfanyabiashara, unapoenda dukani kwako asubuhi, kabla hujafanya chochote, unafika pale dukani kwako ukiwa unalikabili geti lako la biashara, simama kidogo kwa sekunde chache, sema: Mungu Mwenyezi, ninafika sasa katika kituo changu cha biashara. Naomba Mungu Mwenyezi ubariki biashara yangu katika siku ya leo, nikauze vizuri, wateja wengi waingie katika geti hili kama mimi nitakavyoingia. Takatifu Yosef, muombezi wa wafanyakazi, nisimamie nifanye vizuri. Baada ya hapo unaingia ndani ya duka. Ukishaingia ndani ya duka, kabla hujaanza kufungua fungua maframe nini na nini na nini, jifungie kidogo, jifungie kidogo, jifungie kidogo, tulia mle ndani ya duka, piga magoti, piga magoti pale kwenye kaunta, piga magoti. Fanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi wa mbinguni, mimi ni mkosefu. Unafahamu tabia zangu mbaya katika biashara, unafahamu mapungufu yangu katika biashara, lakini pia unafahamu karama ulizonipatia. Naomba msamaha kwa mapungufu yangu yote katika biashara, na kuomba Mungu Mwenyezi, Mungu Roho Mtakatifu, waangazie wateja wengi sana katika siku ya leo, wafike kununua katika biashara yangu, wafurahie huduma yangu, na watakapokuja hapa kununua waendelee kuja kununua mara kwa mara. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, navunja roho zote za upinzani wa maendeleo. Naomba ukafukuze nguvu zote za giza, mapepo, mashetani na kila kitu ambacho kipo tofauti na mapenzi yako. Mungu Mwenyezi, naomba nisimamie. Takatifu Mathayo, naomba unisimamie. Takatifu Yosef, naomba unisimamie. Mama Bikira Maria, muombezi wangu, naomba unisimamie. Bado mpiga magoti hapo, unasali tena Baba yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu, alafu unatoa ombi tena vile vile kama mara ya kwanza. Baada ya hapo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Unachukua kikopo cha maji ya baraka, haishii hapo, haishii hapo.
Chukua chupa cha maji ya baraka. Inabidi uwe na maji ya baraka. Nyunyizia maji ya baraka kwenye duka lako, nyunyizia, sema Roho Mtakatifu, naomba bariki biashara yangu hii. Kwenye kile unachoweka hela pale, kuna wengine unashangaa hela hazipo. Wewe hela umeweka nyingi unashangaa hazipo. Nyunyizia mle pia kwenye unamweka hela mle, nyunyizia basi. Baada hapo fungua lile nani kama dirisha au nini, fungua. Utauza siku hiyo wewe nakwambia. Hey. Utauza sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo tumejifunza sala nzuri kwa ajili ya mwanafunzi kila anapoamka asubuhi, kila anapoanza prepo, pia kila anapoanza mtihani. Pia tumejifunza sala kwa ajili ya wafanya biashara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Injili ya leo inatufundisha namna ya kusali. Kusali. Na sala nzuri kabisa kabisa ni Baba Yetu. Inapatikana katika Mathayo 6 mstari wa ngapi? Wa 9 hadi wa 13. Lakini pia katika Mathayo 7 mstari 7 amesema kwamba ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tena katika Injili ya Yohane sura ya 16 mstari inasema kwamba lakini hata sasa hamjaomba bado, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu itimie. Ombeni kwa jina langu. Kwa hiyo unajua Yesu sio mwanadamu. Mwanadamu ni kigeugeu. Mwanadamu anaweza kusema wewe njoo niombe nitakusaidia, kumbe muongo. Lakini Yesu hajawahi kuwa muongo. Mimi nakuhakikishia, omba utafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo.